Previously on Lastcard.
Misheni yetu inakwenda kuanza rasmi tukiwa na malengo haya mawili. Na kama Kisai bado hajaondoka kwa Mr. Dibozi, basi huo mzigo atakuwa nao mule mule ndani.
Namba ngeni, naomba ujitambulishe, nani mwenzangu?
Naitwa KP. Niko hapa nje ya geti lako. Nimekuja kumletea Zebu zawadi ya birthday.
What?
Zebu binti yangu, nenda ndani. Nora, na wewe nenda chumbani kwako. Haya mambo tuacheni sisi tupambane, sawa?
Sawa dadi, Nora tuondoke.
Nilikumisi sana mpenzi wangu.
Nimekumisi zaidi.
Hongera kwa kazi nzuri.
Thanks my king.
Vipi mpenzi, hakuna mtu yote aliyekushtukia?
Hapana, nimeicheza karata yangu vizuri sana kama ambavyo umenielekeza. Nimejaribu kutengeneza chuki za waziwazi juu yako kwa sababu haikuwa rahisi kumwingia Kisai na kuniamini, ukizingatia mimi nilikuwa ni mpenzi wako wewe.
Umeigiza vizuri sana mpenzi. Kuna nyakati nilihisi labda kweli umenasa kwenye mtego wa Kisai.
Yeye ndo amenasa kwenye mtego wangu. Siwezi kukubali kutengeneza ukaribu na mtu kirahisi rahisi tu, alafu nikakuacha wewe ninaye kufahamu kwa muda mrefu. Na najua mengi kukuhusu wewe, na najua ukweli wote unaokuhusu.
That's my girl.
Mimi niko upande wako siku zote mpenzi wangu, japokuwa mara nyingi naonaga wivu unapoongozana na Sheishei.
Haupaswi kuwa na wivu mpenzi wangu, kwa sababu Sheishei nipo naye kikazi tu na si vinginevyo.
Nakuamini mpenzi wangu.
Endelea kuniamini kama jinsi ambavyo mimi nakuamini wewe pia.
Je, umemwambia Sheishei kuhusu mimi kumuigizia Kisai?
Na hapana, sijamwambia chochote na wala hafahamu lolote juu ya hili. Anachojua yeye ni kwamba mimi na yeye tumegombana na hatuna maelewano kabisa. Hata Uncle Suraj pamoja na baba yangu nao pia wanafahamu hivyo.
Lakini baby, Sheishei anaonekana ni mtu ambaye anakupambania sana. Kwa nini usingemwambia ukweli kuhusu mpango wetu?
Ni kweli, lakini dunia imenifunza kutokumwamini mtu yeyote. Hata Kisai alionyesha kunipambania sana, nikamwamini na nikampatia ushahidi. Kumbe ni nyoka mwenye sumu kali ya kunizuru. Hivyo nimejifunza sipaswi kumwamini mtu yeyote katika mipango yangu, na ndio maana hata yeye mwenyewe Sheishei hajui chochote kuhusiana na mpango wetu, na siku akijua, sidhani kama atatusamehe.
Atakusamehe endapo kama tukikamilisha mission, ila tukifeli atakulaumu sana kwa nini ulimficha.
Siwezi kufeli mipango yangu kwa sababu muda wa kumthibitisha muuaji Kisai sasa umewadia, na leo nakwenda kumwaibisha mbele ya bosi wake.
Natumaini huo mzigo yuko nao hapo.
Ndiyo, mzigo yupo nao, ila kuna tatizo.
Tatizo gani?
Nasikitika kukwambia kwamba hautaweza kumthibitisha tena kwa sababu Kisai ameumeza huo mzigo. Hivyo mpaka akajisaidie au akatolewa hospitali. Ukijitokeza kutaka kumbainisha hautaeleweka, maana hata uzungumze vipi, hoja zako hazitokuwa za msingi na utakamatwa kabla ya Kisai kufikishwa hospitali. Kisha wewe utakwenda kuozea jela na Kisai atakwenda kutoa mzigo wake kiurahisi.
Work done is equal to zero.
No, mimi naamini sana katika mipango yako. Tafuta njia nyingine ya kumdhibiti. Ila kwa sasa mimi acha niendelee kumuigizia na kuendelea kuwa naye karibu sana ili niweze kujua kila kitu kuhusiana na huo mzigo. Kisha mimi nitakupa taarifa zote.
Lakini na kuweka kwenye hatari sana mpenzi wangu.
Hakuna namna KP, inabidi nikae karibu zaidi ili niweze kuupata ushahidi, na hata ikitokea nikashindwa kuupata ushahidi, itabidi nifunge naye hiyo ndoa ili niweze kumjua kiundani zaidi na niweze kupata ushahidi kiurahisi.
Unazungumza nini wewe? Hupaswi kufika huko kote huko.
Hakuna namna nyingine KP, lazima nifanye hivi ili wewe uwe huru. Kumbuka kwamba nilikuahidi nitakupambania mpaka tone langu la mwisho la damu.
Vipi na wewe? Tumbo halijakuuma?
Hapana, mi naigiza tu. Nilimuona Nora akiweka kitu kwenye waini, hivyo nikamvungia tu. Nikajua kivyovyote vile mtakuwa mmemwagiza. Kwa hiyo tulivyojumuika pale kwa pamoja, mimi nikawa sinywi. Hata Nora pia nilimuona alikuwa anywi.
Baby, wewe ni mwigizaji mzuri sana. Na vipi kuhusu Nora? Anajua chochote kuhusiana na mpango wetu?
Hapana, hata yeye pia anamuigizia. Anachojua ni kwamba mimi nakuchukia sana wewe.
Unajua baby, wewe inafaa uwe mwigizaji wa movie wewe.
Babe, mimi na mambo ya movie wapi na wapi.
Anyway baby, tukifanikiwa kujinasua kutoka katika hili janga, nitatafuta waigizaji wazuri sana wa movie, kisha nitawapatia story yangu waifanye movie, ili na watu wengine nao wajifunze vingi kupitia mkasa wa maisha yangu.
Sawa mpenzi, basi fanya uondoke hapa kwa sasa hivi kwa sababu hakuna tena ushahidi. Mimi nitajitahidi kupambana na kuwa naye karibu ili nipate kila detail.
Okay.
KP uko wapi? Tuambie KP uko wapi?
We mpuzi, utatuambia KP uko wapi au tukumwage ubongo?
Kijana, sisi hatuna mzaha juu ya hili. Utachagua kumtaja ili uokoe maisha yako au ukingie kifua ili uhatarishe uhai wako.
Sasa utatokaje baby? Maana wako na silaha.
Nitatoka tu.
Ah, nimekumbuka kitu.
Umekumbuka nini?
Silaha ya Kisai haina risasi.
Wewe umejuaje?
KP, kama unahisi unaweza ukacheza na mimi unajidanganya. Nitakumaliza.
Asante sana kwa taarifa muhimu. Sasa acha mimi nitoke.
Baby, au niteke?
Haina haja kukuteka.
Kijana, naomba tuambie KP yuko wapi kabla sijatenganisha mwili na roho yako.
Niko hapa.
KP, umekimbia kimbia kwa muda mrefu sana. Sasa leo ndio mwisho wa maisha yako. Kuliko uendelee kuumiza vizazi visivyokuwa na hatia, ni heri nikumalize leo.
Hold on. Mnataka kunimaliza? Je, mnahisi ninyi ndio mko salama kiasi hicho? Na baada ya mimi kufa, mnahisi ninyi ndio mtabaki salama?
KP, acha maneno mengi. Sali sala zako za mwisho.
Okay. Kipindi mimi namalizia kusali sala zangu za mwisho, na ninyi natakiwa mwanze kusali sala zenu za mwisho, kwa sababu baada ya mimi kufa na ninyi mtafuata, kwa maana niliwategea sumu kwenye hiyo keki mliyokula, na ndio maana matumbo yanauma hadi sasa. Na hiyo sumu huwa inaua taratibu. Na dawa yake niko nayo mimi peke yangu. Kwa hiyo mkiniua mimi na ninyi mtakufa pia. Ila mkiniacha mimi nibaki kuwa salama, basi na ninyi nyote mtabaki salama, kwa sababu nitawapatia antidote ya kupambana na hiyo sumu, na hiyo ndio itakuwa zawadi ya birthday kwa binti yako.
KP, unahisi tutakubali kuicheza hiyo kamari na wewe?
Oh, kama haiwezekani basi sawa, maana hata mimi huwaga sifanyagi biashara mara mbili, Mr. Dibos. Na kama tumechagua kufa basi tufe kishujaa.
We mpuzi, usinisogelee, nitakupiga risasi.
Yes, piga ndio kitu ninachokitaka kwa sasa, kwa sababu nilitoa ofa ya sisi sote kuendelea kuishi, ila mmekataa. Maana yake ni kwamba mmechagua kifo, basi acha iwe hivyo. Shit. Unatembeaje na silaha ambayo ina risasi, Mr. Kisai? Ilitakiwa sasa hivi wewe umeshanipiga na kunishuti. Nishafika kwa Mungu Baba na kusubiri wewe na msubiri Dibos pamoja na binti yake kipenzi Zebu. Oh, unaogopa? Unaogopa labda huenda utakufa na kumwacha binti yako mpweke, eh? La hasha. Binti yako naye atakufa dakika 3 tu baada ya kukata roho. Okay. Aya, nishuti kisha tufe wote.
Usinisogelee.
Shoot me.
Usinisogelee. Okay. Tumekubaliana na hilo dili lako. Tupatie hiyo dawa nasi tukuachie huru.
Hapana. Niacheni kwanza kisha niwapatie hiyo dawa yenu.
Hapana. Siwezi kukuacha uondoke hapa mpaka utupatie hiyo antidote.
Na mimi siwezi kuwapatia hiyo antidote bila kuondoka. What if kama nitawapatia alafu mkanigeuka?
Na vipi kama sisi tukakuacha uondoke kwanza alafu ukatugeuka?
Basi wote tusubiri kufa tu, kwa sababu zimebaki dakika 7 ili hiyo sumu imalize uhai wenu mazima.
Zimebaki dakika 4. Naanza kuhesabu hadi 10. Nikimaliza kabla ya ninyi kupata maamuzi, basi nitawatajia mahali dawa ilipo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dawa nimempatia Zebu kama zawadi ya birthday. Yuko nayo hapo ndani, ipo kwenye chupa. Mna dakika 2 tu za kujitetea. Kisai, mimi naye bado hatujamalizana. Tutaonana siku nyingine.
Nini Kisai?
Mkuu, hii sio dawa.
Kumbe ni nini?
Ah, mkojo.
Shit.
Ah, damn it. Ah.
Zebu. Zebu binti yangu. Zebu.
Abe baba.
Oh, hamka mwanangu eh. Uko salama? Eh? Uko salama binti yangu?
Niko salama dadi.
Ehe, niambie, yule mpuzi amekufanya kitu gani?
Alikuja akasmile, nikamkumbatia, akanikumbatia, tukapiga stori nyingi, akanibusu, kisha akanibinya shingo yangu ikauma, alafu akaondoka zake.
Mbona unijibu binti yangu? Niambie yule mshenzi amekufanyia nini?
Aha, alikuja akanipiga sana, kisha nikapoteza fahamu. Baada ya hapo sijui nini kiliendelea.
Sawa binti yangu, mandhari uko salama na sasa ni usiku mkubwa sana na network hapa hakuna. Basi pumzika na kutakapokucha tutaenda hospitali. Sawa bibie?
Sawa baba.
Okay.
Yaani huyu mpuuzi anakuja hapa na kutuchezea chezea tu kama puppets. Ni dharau za namna gani hizi?
Mimi nilishangaa mkuu, muda wote huo kwa nini hukumpiga risasi?
Bwana Kisai, kwa namna ilivyokuwa hapa isingekuwa rahisi.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba KP ametupigia ngoma yake na tukaicheza vile anavyoitaka yeye.
Yeah.
Ila mimi nilimpiga risasi kabla hajaondoka, maana kuna damu pale.
Yes, utakuwa umemjeruhi huyu. Wewe Kisai, kama utakuwa umempiga sio mbaya. Kesho itabidi tufanye msako wa maeneo ya hapa hapa jirani, maana atakuwa hajafika mbali.
Sawa mkuu.
Na pia kesho itabidi tuende hospitali tukacheki, kwa maana ile keki inawezekana ikawa sio salama kweli, kwa sababu sote tumeumwa matumbo.
Sawa mkuu, basi wacha mimi niende nyumbani.
Hapana, hali yako inaonekana kuwa mbaya zaidi. Cha kufanya wewe pumzika hapa, alafu kesho asubuhi tutaanzia hospitali.
Okay.
Mega Touch.
Hiyo ni damu ya KP. Jana tulimpiga risasi.
Oh, sawa.
Bwana Kisai.
Naam.
Vipi hali yako?
Bado tumbo linanikata.
Aisee, hili swala linaonekana kwako limekuwa serious sana eh? Maana mimi nimeamka niko sawa, Nora naye ameamka yuko sawa, hata Zebu yuko sawa toka jana usiku.
Ya, sijajua kisa nini.
Ah, basi twende nikupeleke hospitali, huko tutajua shida ni nini.
Hapana mkuu, naomba niende peke yangu.
Hapana, kwa hii hali uliokuwa nayo siwezi nikakuruhusu uende peke yako. Acha tu nikupeleke.
Hapana mkuu, wewe nenda ofisini kahakikishe kuwa KP anapatikana, kisha mimi nitaenda hospitali kupata matibabu. Hatuwezi kupoteza muda kwenye jambo moja.
Basi sawa, kama unanihakikishia kwamba unaweza ukawa sawa peke yako, basi hakuna shida.
Uhakika mkuu, ninaweza kwenda peke yangu bila shida.
Haya, basi wacha mimi nikajiandae, kisha tutaondoka wote, halafu tutaachana mbele kwa mbele.
Sawa Mr. Deboz.
Naam.
Samahani, ninaomba unitie Zebu mara moja.
Bila shaka. Zebu. Zebu binti yangu.
Hiki kidonda ni kikubwa sana. Hapa bila kumpeleka hospitali tutampoteza kwa kweli.
Tukimpeleka hospitali tutampoteza pia. Kumbuka anko ni wanted, anatafutwa kila mahali.
Sasa tunafanyaje? Maana Shera mwenyewe mpaka sasa hivi bado hajafika.
Tutumie njia ya kienyeji.
Bora hata umefika. Jana tulichukulia kawaida, ila leo jeraha ndo linaonekana kwa ukubwa wake.
Chukua kuni, washa moto, pasha hivyo vitu.
Zebu, hali yangu ni mbaya sana. Na ninatakiwa niwahi haraka iwezekanavyo hospitali.
Sasa si ungeenda mpenzi, kwa nini bado uko hapa?
Kuna kitu nahitaji unisaidie.
Kitu gani?
Chukua hizo funguo za nyumbani kwangu. Kipindi mimi natangulia hospitali, wewe nenda nyumbani kwangu kanichukulie nguo zingine kwa ajili ya kubadilisha, maana hizi zinanuka mikojo.
Mikojo?
Ya, pumbavu sana huyu KP.
Hiyo mikojo imekuwaje kuwaje tena?
Yaani ameninyosha mimi mkojo, mpuzi yule.
Da, pole sana baby.
Usijali. Wewe fanya kama nilivyokuagiza.
Sawa. Amekunywaje sasa mikojo jamani?
Nani?
Mimi.
Ah, Nora ingia.
Vipi dada, mbona unafurahi hivi?
Ah, nina raha tu leo.
Oh, basi ngoja nikwambie kitu ambacho kitakufurahisha sana.
Kitu gani huko Nora?
Wewe si unamchukia KP?
Ah, yani namchukia yule mkaka mimi, namchukia mno. Yani simpendi kama nini. Uwi.
Sasa nikwambie, KP kapigwa risasi.
What?
Ndio dada, natumaini hizo habari zitakufurahisha sana siku ya leo.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali.
Nora, niazime simu yako mara moja.
Unajisikiaje?
Nahisi maumivu.
Jikaze mtoto wa kiume, ila pole. Ndio ukubwa huu.
Niko sawa.
Tumepoteza, ila sio mbaya. Kikubwa hakuna aliyekufa. Nora ananipigia.
Kuna nini tena huko?
Vipi dada?
Halo Nora.
Halo, KP anaendeleaje?
Shit.
Vipi?
Ni Zebu.
Ungemsikiliza.
KP, una kichaa? Anapiga tena.
Pokea.
Hapana KP, punguza miemko ya mapenzi.
Sio miemko, pokea umsikilize anataka kusema nini.
KP, Zebu anashirikiana na Kisai. Na hii simu inawezekana ni mpango wake yeye na Kisai kutaka kuhaki eneo tulipo.
Pokea hiyo simu.
Sipokei. Kichaa.
Halo.
Halo.
KP, uko salama?
Niko salama.
Kwanza kabisa nafurahi kama uko salama. Pili, nina taarifa mpya.
Taarifa gani?
Kisai amezidiwa sana baada ya kumeza ile chupa yenye sumu. Muda si mrefu anaelekea hospitali. Nafikiri ni kwa ajili ya kwenda kuutoa huo mzigo. Nitakutumia address ya hospitali anayoelekea ili mjue ni nini mtafanya.
Sawa sawa.
Na kingine, Kisai amenipatia ufunguo za nyumbani kwake niende nikamchukulie nguo. Nafikiri nikiwapatia hizi funguo, mkienda kupekua nyumbani kwake, hamtakosa ushahidi. Umenielewa? Okay, kwa taarifa nyingine zaidi tutawasiliana baadaye.
KP na Zebu